La biashara imeletwa kwako na Family Bank.
Namshukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi kwa muda sasa. Bei ya nyanya imeongezeka. Awali kreti iliyobeba kilo 60 za nyanya ilikuwa inauzwa kwa shilingi 3,000, lakini sasa kreti hiyo inauzwa kwa kati ya shilingi 8,000 na shilingi 9,000. Ruth Munya anatueleza hali halisi na namna wafanyabiashara na wateja wameathirika.
Ni kiungo muhimu katika mapishi, kiungo ambacho huongeza ladha kwa chakula. Hata hivyo, kiungo hiki sasa kimekuwa nadra kiasi kwamba baadhi wanatafuta mbinu za kupika na hata kukaanga chakula bila kukitumia.
Nyanya iko bei kali sana. Ukienda kwa shamba nyanya inatoka bei kali shilingi 9,000. Ukifika hapa hiyo nyanya inafaa kuuzwa inafika karibu 10,000. So
Mara mingi mimi usa nyanya hii inaitangwa funjika yenye imeharibika, tunaweza chukua kama hii beseni hii tunauza na shilingi 30. Sasa hii nyanya umenunua 9,000, uza hii beseni na 30. Kusema kweli hata itatoka 2,000 haitatoka, na sasa hapo ndio tunaanza vita haki.
Kwa muda wa mwezi mmoja, bei ya nyanya katika kaunti ya Kajiado imepanda kwa zaidi ya asilimia 50. Ni hali ambayo imeshuhudiwa katika kaunti mbalimbali nchini. Wakazi wa Kajiado wanadai uhaba huu umetokana na wauzaji wa nyanya kutoka Tanzania kuzuia bidhaa hiyo kuingia nchini Kenya kama kisasi baada ya Kenya kuzuia uagizaji wa mahindi kutoka nje. Wauzaji nyanya wanasalia kupata hasara kwani wateja wengi wanagura kuzinunua kutokana na bei ya juu wakati huu wa janga la korona ambapo wengi wameathirika kiuchumi, huku sekta ya hoteli inayotoa wateja wengi ikisalia kufungwa.
Serikali ifungue mikahawa tupate kuuza bidhaa sokoni, na vile vile hii mambo ya curfew especially ingerudishwa ile masaa ya saa 4, hapo tungeuza. Juu saa hizi saa 1 ni masaa ya kazi, tumeshafunga kazi saa 2.
Sasa wakazi wanaitaka serikali kuingilia kati kusuluhisha mvutano uliopo ili nyanya kutoka Tanzania ziingie nchini na kupunguza upungufu uliopo. Ruth Munyi, NTV.